Kama tuko serious, hii miswada iondolewe ikaandikwe upya, ijibu matatizo ya kweli ya mfumo wetu wa uchaguzi. Sio utani huu. Huu ni utani. Huu ni kutufanya kwamba sisi hatuna akili wote. Tume ya Nyalali mwaka 92 hatusomi. Tume ya Nyalali ilisemaje juu ya tume huru ya uchaguzi? Kibamba anapendekeza tuongeze jina tume huru. Swala sio jina. Swala ni inapatikanaje. Swala sio jina. Ni nani anayewateua, wanafanyaje kazi.
Malizia mheshimiwa.
Kwa hiyo kama tuko serious,
Kama upo kuna muda tena wa kujadili kwa sababu Kuna hoja ya Akifika Dr.
asante. Nashukuru.
Camillus mchana na kutakuwa na, kwa hiyo ile saa moja ilikuwa ni ya mada hizi mbili. Kwa hiyo mimi ningetamani kwa nafasi zako zote Kama mwenyekiti mstaafu, kama rais mstaafu wa TLS, lakini kama mwanasheria mbobezi, nadhani una mchango mkubwa sana, ndio maana nimekupa nafasi ya upendeleo kwa muda.
La mwisho Asante.
Mheshimiwa mwenyekiti wa taifa wa Chadema, uzuri wa mikutano kama hii haina itifaki. Naam.
Mheshimiwa moderator, assalamu alaikum. Nina muda gani bwana ili nijue najipangaje?
Una dakika 3.
Labda niseme kitu kimoja na nitoe rai kwa washiriki. Kama tunakusudia kuisaidia nchi, tusifanye utani kwenye swala la uchaguzi. Mheshimiwa Rais wa TLS alipokuwa anatufungulia kongamano la leo, alisema kwamba kumekuwa na utamaduni wa kurash kubadilisha sheria tunapokaribia kipindi cha uchaguzi. Nakubaliana naye, lakini nirekebishe kidogo. Kwa kipindi cha karibuni majaribio mbalimbali yamefanyika kujaribu kusaidia kubadilisha hizi sheria kwa zaidi ya miaka 4 sasa, tangu tumemaliza uchaguzi wa mwaka 2020, wala sio rasha dakika ya mwisho. Mtakumbuka kwamba rais aliunda kikosi kazi ambacho pamoja na mambo mengine mengi kilifanya kazi kubwa na kuhoji wadau mbalimbali na kuzungumza na wadau mbalimbali hadi makongamano, na kikatoka na maazimio ya kurekebisha sheria hizi. Hali kadhalika Baraza la Vyama vya Siasa limefanya wajibu huu. Vyama vya siasa vyote vimezungumza masuala ya uchaguzi, vimejadili sheria hizi, vimefanya makongamano na vimetoka na maazimio. Zaidi ya hapo, Umoja wa Vyama vya Wabunge TCD, Tanzania Center for Democracy, vimefanya makongamano kadhaa, mikutano kadhaa, semina na warsha kadhaa. Vimefanya makongamano makubwa na kutoka na maazimio yaliyoshirikisha wadau mbalimbali wakiwemo mabalozi wa nchi za nje. Sisi kwenye Chadema tumefanya maridhiano na Chama cha Mapinduzi, kamati ya watu 10, kwa zaidi ya mwaka mzima tumejadili mambo haya kwa kina, ambacho kikao hiki kinapaswa kujua na TLS mnapaswa kujua. Tatizo la msingi hapa ni dhamira ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna political will ya kufanya reform za uchaguzi, haipo. Na kinachofanyika hapa ni cosmetic. Samahani ndugu zangu wa TLS, tunatambua nia yenu njema. Hatujui dhamira ya kongamano hili ni nini. Ni kuindoti uhuni uliofanywa na serikali kupitia miswada mitatu hii, ama shida hapa ni nini? Dhamira ya kongamano hili ni nini? Sasa tunakabiliwa na changamoto kubwa katika kufanya reform za uchaguzi katika nchi hii. Tunajaribu kujiaminisha kwa kujilisha upepo kwamba tunaweza tukapeleka mapendekezo kwa serikali hii ya Chama cha Mapinduzi isiyo na dhamira na nia ya kufanya mabadiliko yoyote. Eti sisi wadau tukawapelekea maoni leo kwenye sheria ambazo miswada ambayo imeshasomwa bungeni kwa mara ya kwanza, wakafanya marekebisho.
Na waambieni kabisa, Chama cha Mapinduzi kinachokifanya hapa ni utani. Hizi ni cosmetic changes kuiridhisha dunia kwamba kuna mabadiliko ya sheria yanayokusudiwa. Hakuna lolote linalokusudiwa hapa. Na kikao hiki kinapaswa kitoke na statement very serious kwamba watu waache kutufanyia utani huu, na sisi kuwa ni watu wajinga wa kuendozi utani kama huu kila siku. Mimi nawaambia kama mtu ambaye nimeshiriki mazungumzo na watu hawa at high level kwa zaidi ya mwaka mzima. Sisi kama chama tumefanya research za kutosha, tumewapelekea kila aina mapendekezo. Yaani maoni ya wadau, okay, kataeni ya Chadema, mnakataa na kikosi kazi ambacho mlikiunda ninyi wenyewe. Mnakataa maoni ya TCD ambao mmekuwa washiriki katika kutengeneza. Wanaodraft hii miswada wala hawakuchukulia maanani kabisa mapendekezo ya Watanzania na wadau wengine wote katika taifa hili, wakiwemo viongozi wa kiroho. Chama cha Mapinduzi hakina dhamira ya reform yeyote. La pili, mwisho wa mapendekezo yote haya yanapelekwa kwa lile kundi la wabunge kule Dodoma, bunge la chama kimoja. Hivi mnategemea nini kwa bunge lile eti linalopewa mamlaka na madaraka ya kwenda kufanya reform za uchaguzi, watu ambao waliingia katika uchaguzi kwa mlango wa uani? Sisi kwenye mazungumzo yetu tuliwaambia kama tunataka kutengeneza national dialogue, lazima itengenezwe forum ambayo itakuwa ni neutral, yenye kuinvolve makundi yote ya wadau wa siasa na wasio wa siasa, ili kutafuta national consensus katika masuala ya uchaguzi. Lakini naona kama wote sisi sasa tumekubaliana kwenda katika hii ya kuwasapoti Chama cha Mapinduzi kufanya mabadiliko wanayoyataka.
Dakika 2 mwenyekiti.
Nachokijaribu kukisema hapa ni kwamba miswada hii yote mitatu ni cosmetic. Hakuna mabadiliko yoyote meaningful ya kisheria yatakayopatikana. Moja. Pili, sisi tulifungua kesi katika Mahakama ya Afrika Mashariki tukidai sheria ya vyama vya siasa haifai, inavunja protocol ya Afrika Mashariki na hata protocol ya SADC. Hukumu ikatoka ikaiambia serikali ya Tanzania ifanye mabadiliko ya msingi ya sheria ya vyama vya siasa. Kwa mapendekezo haya haikuzingatia kabisa maamuzi ya Mahakama ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuna mambo mengi, I'm sorry to use this word, mambo mengi ya kihuni yanayofanyika katika nchi hii. Na tunawaambia Chama cha Mapinduzi, kwa ujeuri huu na kiburi hiki wataingiza hii nchi mahali pagumu kuliko wanavyoweza kufikiria wanaipeleka. Na Watanzania kama hatukuchukua hatua mikononi, tukategemea tutapata reforms katika nchi hii kwa ajili ya kwa fadhila ya Chama cha Mapinduzi, hakika hatutafika. Miswada hii simply said ni matusi kwa democracy, ni matusi kwa Watanzania, ni matusi kwa kesho ya taifa letu. Asante sana.
Asante mwenyekiti wa taifa wa Chadema. Katika muktadha wa kufanya balancing tu na muda, kwa sababu tunaye mwakilishi hapo wa Chama cha Mapinduzi na ameonyesha nia ya kusema vile vile kuzungumza. Nakaribisha ndugu yangu uzungumze dakika 5.
Salamu alaikum.
Nilimpa mwenyekiti MBOWE dakika 3 lakini ametumia 7. Kwa hiyo nimebalance kama nimempa dakika 5.
Mimi kwanza sio mwakilishi tu wa Chama cha Mapinduzi, ndio naibu katibu mkuu kwa sasa chama kikubwa duniani.
Naam. Naam. Sasa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
Endelea la jingine, chama kikubwa duniani.
Na
Sasa nimesikiliza sana mjadala yao hapa, lakini mimi niungane sana na mwasilishaji wetu aliyosema kuwa tunakoropoka. Kipindi hichi cha uchaguzi kikifika ndio tunataka kubadilisha sheria zote. Ni kweli. Lakini vile vile niungane na ndugu yangu Tundu Lissu aliyosema miswada hii iondoshwe. Mimi namuunga mkono sana na hilo nalisisitiza sana. Miswada hii iondoshwe, ipelekwe mbele, na kwa sababu mpaka baada ya uchaguzi ujao ndio twende tukafanye kubadilisha jambo hili.
Tukabadilishe katiba, lakini tutaweza kubadilisha hizi sheria, lakini tutaweza kuingia ndani ya katiba. Lakini kwa kipindi hichi kifupi hatutaweza kufanya chochote. Niombe sana wenzangu, tuunge mkono jambo hili la Mheshimiwa Tundu Lissu kuondoa miswada hii bungeni. Ni kipindi kidogo sana. Lakini jingine kule Zanzibar, baada ya kupitia kikosi kazi alichosema mwenyekiti wa Chadema, sisi tuliunda tume ya maridhiano. Baada ya tume ya maridhiano ndiyo tukafika sasa kuunda tume ya uchaguzi hii iliyokuweko hapa. Kwa maridhiano chama cha ACT, lakini vile vile na Chama cha Mapinduzi. Uone dhamira njema sana ya Chama cha Mapinduzi ilivyokuwa inafanya kazi. Niombe sana sote kwa pamoja tuiombe serikali kuondoa miswada hii yote, tuiahirishe mpaka uchaguzi mkuu umalizike ili tuende sambamba na kubadilisha katiba yetu. Nikushukuruni sana.
Nini tufanye? Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar Mohamed Said Mohamed anasema anakubaliana na Mheshimiwa Tundu Lissu kama lakini Mheshimiwa Tundu Lissu hakusema hadi baada ya uchaguzi mkuu. Yani hiyo nyongeza ni ya Mohamed Said. Na sasa jamani, tumefika hapa saa sita kasoro saba. Tuendelee na mjadala au tupumzike kwanza tukanywe chai? Nadhani tunaweza tukaenda kunywa chai dakika 20. Naam, kwa sababu wenzetu wameshaandaa chai dakika 20, alafu tumepunguza dakika 10 zile, alafu tuje tuchangie hapa kwa dakika 20 nyingine, tuwahi muda wa watu kwenda kuswali. Mimi ningewaasa viongozi wa kisiasa ambao wamezungumza, pengine ingekuwa busara kama mtapata muda mkawasikia watu wasio wanasiasa vile vile, wanasheria wengine, maoni yao, kujua nini wanasema, pengine kitasaidia sana katika kujenga mustakabali mwema wa taifa letu mbele ya safari. Jamani, dakika 20 za kunywa chai. Chai inapatikana wapi? Maelekezo jamani ya chai. Maelekezo ya chai.
Sasa tuna buffet mbili za chai.